Niendelee kuwashukuru sana taasisi yetu ya MUZDALIFA kwa kututafutia wafadhili wa IHH na kuja kuungana nasi pamoja na watoto mayatima kwa kuwapatia maduka, lakini hata hivyo watawapatia mbuzi kwa ajili ya ufugaji. Niwaombe sana zile familia ambazo zimekabidhiwa maduka, basi tuendelee kuvitunza hivi vitu ili watakapokuja waweze kusaidia wengine zaidi na zaidi. Lakini pia niwaombe taasisi hizi ambazo zinasimamia biashara, kwa mfano Wizara ya Biashara, wawe nao wafanyabiashara hawa kwa lengo la kuwapatia elimu ya biashara ili waweze kukua na lile lengo la wafadhili wetu IHH liweze kufanikiwa, lakini hata hivyo na sisi serikali tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi.
Tunaishukuru MUZDALIFA kwa kushirikiana na IHH kwa kutupatia misaada, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wao, awazidi kufanikisha na wenzetu wafanikiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaliendeleza vizuri. Baada ya siku chache atakujaona wenyewe matunda yake, litazidi kuwa kubwa.
Anaitwa Faruk Hamad Khamis, katibu mkuu wa Jumuiya ya MUZDALIFA. Leo hapa tumekuja kukabidhi moja katika maduka au groceries ambazo ni kwa ajili ya watoto mayatima. Tuna groceries takriban 40 ambazo tutafungua insha Allah.
Lile rafu lishaanguka.
Kwa Zanzibar, kwa Unguja tumefungua 20 na kwa Pemba pia tunategemea kufungua 20.
Chini.
Lakini wito wetu ni kwa hao wazee ambao wamepokea msaada huu ni kuendeleza, na takapokuja mara nyingine au mara ya tatu kuja kukagua tukute duka limekuwa zaidi, kwa sababu huu ni kama tumekupa mtaji na mtaji wenyewe sio wa kurejesha. Tumekupa ili upate kujiendeleza, sio kwamba tumekukopesha. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ambao wamepokea msaada huu kuweza kuusimamia na kuongeza mtaji ili kuweza kukua zaidi.